Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue fursa hii kujitambulisha kwako wewe ambaye unifahamu. Naitwa mtumishi wa Mungu Shemasi Joash Atiyo, kanisa la Mennonite Tanzania. Leo tunaenda kwenye somo letu la asubuhi, anza na Bwana. Neno ambalo linatuongoza inatoka kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea, ambayo tunapata pale historia ya mtu mmoja anaitwa Zakaria aliyekuwa akifanya kazi hekaluni mwa Bwana. Ujumbe wangu ni kwamba magumu yapo ila yanatofautiana. Magumu yapo ila yanatofautiana. Na kila gumu Mungu ana njia anayofanya kwa ajili yako. Tuombe. Mungu, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa msikilizaji wangu popote alipo, kwenye gari, kwenye biashara yake, nyumbani, yuko kwenye daladala. Tunapoanza na Bwana, tuanze na yeye, umtangulie huko anakokwenda, naone mkono wako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue tena fursa hii kukushukuru wewe ambaye uko tayari kunisikiliza. Kama unavyojua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na familia, nina mke mmoja na watoto wanne. Nimepata neema hii kuja kushare na wewe habari hizi za asubuhi. Anza na Bwana. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea, tunapata historia ya mtu mmoja anaitwa Zakaria. Na kwa kuwa tulishaanza siku ya kwanza, siku ya pili, leo nitajikita tu pale kwenye mstari wa 18, mabishano kati ya Zakaria na malaika. Na hakuna jambo ambalo ni gumu, kila gumu lina njia yake na magumu yanatofautiana. Kwa hiyo gumu alilokutana nalo mtumishi wa Mungu Zakaria ni tofauti na wewe unalopitia. Ukiangalia hapo unaonyesha jinsi gani kumbe hata watumishi wa Mungu wanaweza kukutana na magumu kwenye maisha yao. Na kuna wakati ambapo hata wao pia imani yao ikapungua kidogo. Maana hebu angalia kama Zakaria anakutana na Mungu kwenye hekalu, Mungu anamtuma malaika azungumze naye. Na hapo hapo baada ya amini, ukisoma mstari wa 17 na 18, Biblia inatuonyesha kwamba naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Na inaonyesha jinsi gani ambayo mtoto ambaye Zakaria anaenda kumpata ni mtoto wa tofauti. Hata kama alikuwa ni mtoto wa kuchelewa, lakini mtoto wa miujiza. Maana Biblia inasema kwamba yeye huyo mtoto atageuza mioyo ya baba zao iwaelekee watoto. Huyo ndiye Yohana Mbatizaji ambaye Mungu alimzungumza naye na akamleta kwa mtumishi wa Mungu Zakaria. Kwa hiyo angalia Zakaria alipokuwa akifanya kazi hekaluni, lakini pamoja na hayo alikuwa na magumu, alikuwa na uhitaji, anahitaji na yeye kupata mtoto. Kwa hiyo siku ambayo Mungu amekusudia kukutana na yeye, Mungu anazungumza naye kupitia malaika. Zakaria anasema jambo hili ni gumu na haliwezekani. Mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi, lakini inawezekanaje jambo hili? Kwa hiyo nikutie moyo kwamba hata kama watumishi wa Mungu nao wanapitia magumu, nao pia Mungu baadaye anaweza akafanyia njia. Kwa hiyo jioni ya leo, asubuhi ya leo nikukumbushe jinsi gani ambavyo unapoanza na Mungu, anza ukiamini kwamba Mungu ni wa jana, leo na hata milele. Haijalishi siku ya jana ilikuwaje, lakini leo Mungu ana makusudi na wewe. Nikutie moyo unayenisikiliza kwamba pamoja na magumu unayopitia bado Mungu anafanya njia. Ukisoma kitabu neno la Mungu inaonyesha kwamba Yesu alipozaliwa, alipokuja duniani, alikuja kwa ajili ya wanyonge. Yesu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya watu waliokataliwa. Yesu alipokuja duniani alikuja kwa watu ambao walikuwa kando. Yesu alipokuja duniani alikuja kurejesha afya ya wenye wagonjwa nao umwa afya, ambao afya yao ina migogoro. Yesu alikuja kwa ajili yao. Yesu alipokuja duniani alikuja kuwaponya wale ambao walikuwa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Siku ya leo nikutie moyo, unapoanza na Bwana huko unakokwenda, amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, atafanya njia kwa ajili yako. Na kama unataka kuamini, endelea kuamini tu kwamba Mungu anaweza. Na ndio maana anatuambia kwa neno lake kwamba alikuja kwa ajili ya waliopotea. Unaweza ukawa umepotea kwenye eneo ambalo huitarajii, lakini siku ya leo nikutie moyo kwamba huko unakokwenda, Yesu alikuja kwa ajili ya kwenye giza, pale ambapo unaona hamna nuru, Yesu alikuja kwa ajili yako. Nikutie moyo mpendwa, anza na Bwana. Unapoondoka nyumbani, mshirikishe Mungu haja ya kwako. Endelea kumkumbusha Mungu. Na ndio maana Mungu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Asubuhi ya leo ni kitu gani ungetamani Umshirikishe Mungu akupumzishe. Ninapoenda kuomba na wewe, naomba uombe na mimi kwa imani hii, ukiamini kwamba Mungu ni wa jana, leo na hata milele. Hilo jaribu ulilonalo ni sawa sawa na imani yako, na kwenye hiyo jaribu anafanya njia pasipo na njia, na Mungu wa mbinguni akubariki. Basi tuombe. Mungu, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa msikilizaji wangu huyu aliyesikiliza, ambaye anaenda kazini, anaenda kwenye biashara yake, anaenda kwenye mahitaji yake, anatamani aanze na wewe. Mungu, wewe ni mwenye uwezo wa kufanya njia pasipo na njia. Ninaomba ukamtangulie, ukamwezeshe, ukamfanikishe njia zake. Pale palipokuwa na giza, nuru yako ikang'aa. Pale ambapo alikuwa hawezi, ukamwezeshe. Pale ambapo alikuwa ameishiwa nguvu, ukamshike mkono, ukamtie nguvu. Mungu, bariki kuingia kwake na kutoka kwake, na siku ya leo aone nuru na aone uweri kwenye maisha yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tukutane tena siku ya kesho. Amen.